Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Iran, Marekani na Israeli, na tupo na taarifa nyingi ambazo zimeweza kutufikia kuhusiana na hilo ambalo linaendelea. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo, kwanza kabisa nikwambie jeshi la Marekani limekiri ndege zake tatu za kivita zimeangushwa kwa kushambuliwa wakati wa shambulio la anga la Iran. Na wao wanasema kwamba zimeshambuliwa na Kuwait, sio na Iran. Kulingana na taarifa ya jeshi la Marekani, ndege hizo ziliangushwa wakati wa shambulizi la makombora na ndege za droni lililokuwa likifanywa na Iran. Lakini television ya Iran wao ilidai kwamba Teherani ililenga mojawapo ya ndege za Marekani ambapo ilianguka Kuwait bila kutoa maelezo ya kina. Kwa hiyo Marekani amejitetea, anasema ndege zake hazikulengwa na Iran bali zimelengwa na Kuwait. Kwa kumekuwa na kuvuta ni kuvute. Lakini vile vile ripoti ya Axios inasema kwamba hakuna hata mmoja wa marais wa hivi karibuni wa Marekani aliyeamuru mashambulizi zaidi ya kijeshi dhidi ya nchi nyingi tofauti kama Donald Trump. Ingawa Trump alifanya kampeni kama mgombea wa kupinga vita wakati wa urais wake, Marekani ilifanya operesheni za kijeshi katika majimbo 7 ikiwa ni pamoja na Iran, Nigeria na Venezuela ambayo hayakuwahi kuwa shabaha ya operesheni za kijeshi za Marekani hapo awali. Kulingana na Axios, mwaka wa 2025 Trump aliamuru mashambulizi zaidi ya anga kuliko Joe Biden katika muhula wake wote. Mnamo Februari 28, Marekani na Israeli wao walianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran zikipiga miji mikubwa wa Iran ikiwa ni pamoja na Tehran. Ikulu ya White House ikahalalisha shambulio hilo kwa vitisho vya makombora na nyuklia vinavyodaiwa kutoka Tehran. Lakini hayo yakiendelea kutoka pale nchini Marekani ambapo pia nao hofu ni kubwa sana ya kupoteza vijana wao na hofu ni kubwa sana kwa Iran, maana walitegemea kwa shambulizi waliofanya zito kwa Iran, basi Iran ingesalimu amri. Mkuu wa Pentagon Pete Hegseth amethibitisha kwamba hakuna wanajeshi wa Marekani nchini Iran kwa sasa. Alipoulizwa kama vikosi vya Marekani viko Iran, waziri huyo alijibu hapana. Hata hivyo amekataa kujadili mipango zaidi ya shirika lake, lakini anasema hatutaingia katika utekelezaji wa kile tutafanya au tusichofanya, alisema. Vile vile wa Magharibi inainyima Iran haki ya matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia na vitendo vya Marekani vinadhoofisha utawala wa kuzuia kuenea kwa nyuklia. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa yenye makao yake makuu Vienna, Mikhail Ulyanov anasema kuna azimio lililopitishwa na mkutano mkuu wa shirika la Atomic mwaka 2009. Vituo vya nyuklia vya raia vinavyofurahia ulinzi wa shirika la Atomic ikiwa vitumiki kwa madhumuni ya kijeshi lazima vihakikishwe dhidi ya mashambulizi. Vile vile mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran yanatilia shaka uwezo wake wa kujadili haki ya nyuklia ya Iran. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa yenye makao yake makuu Vienna, Mikhail Ulyanov anasema jambo la kushangaza zaidi labda ni kwamba hakukuwa na sababu ya hatua ya kijeshi. Mchakato wa mazungumzo ulikuwa unaendelea na ulikuwa unaanza kuchukua sura. Hili lilibainishwa na wa Oman na mkurugenzi mkuu wa shirika la Atomic ambao nilizungumza nao mara kadhaa wiki iliyopita, na ghafla mabomu yakaanza. Hili linawezaje kuwezekana? Linaibua maswali kuhusu uwezekano wa Marekani wa kujadili mpango wa nyuklia wa Iran, aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano maalum wa bodi ya magavana wa shirika la Atomic ulioanzishwa na Urusi baada ya mashambulizi ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Ila idadi ya wanajeshi wa Marekani waliouawa katika operesheni ya kijeshi Mashariki ya Kati imeongezeka hadi 6, kamati kuu ya Marekani imeweza kuripoti. Kufikia saa 4 jioni Machi 2, wanajeshi 6 wa Marekani waliuawa vitani, kamati kuu ya Marekani ilisema kwenye taarifa iliyochapishwa kwenye akaunti ya mtandao wa kijamii wa X, lakini hawajaripoti majeruhi ni wangapi. Vikosi vya Marekani hivi karibuni vilipata mabaki ya wanajeshi wawili ambao hawakuwa wamepatikana hapo awali kutoka kituo kilichoshambuliwa wakati wa mashambulizi ya awali ya Iran kwenye eneo hilo. Hayo yakiendelea, zipo taarifa nyingine mbalimbali ambazo nimeendelea kuzipokea, na hadi sasa ninavyozungumza mashambulizi yanaendelea, na kuna nchi ambazo nazo pia zimeanza kujiandaa kama Kuwait kushambulia silaha za Iran zinazopita kwenye taifa lao. Vile vile ndege zisizo na rubani zimegonga daraja la King Fahd Causeway linalounganisha Bahrain na Saudi Arabia, shirika la habari la Mehr limeripoti Jumanne. Kulingana na shirika hilo, Marekani ingeweza kutumia kiungo hichi cha usafiri cha urefu wa kilomita 25 kama maili 15.5 kuwahamisha wanajeshi wake kutoka Bahrain. Marekani na Israeli zilianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran mnamo Februari 28.
Miji mikubwa ya Iran ikiwa ni pamoja na Tehran ilishambuliwa. Kwa hiyo Iran ameanza kushambulia maeneo nyeti ili vikosi vya Marekani visihame kwa haraka ili aweze kuendelea kuwapa hasara zaidi Marekani. Ila pia Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imewasihi raia wa Marekani kuondoka mara moja zaidi ya nchi 12 Mashariki ya Kati kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi kwenye eneo hilo. Naibu katibu wa mambo ya nje wa masuala ya kibalozi Mora Namdar anasema Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anawasihi wa Marekani kuondoka sasa kutoka nchi zilizoorodheshwa kwa kutumia usafiri wa kibiashara unaopatikana kutokana na hatari kubwa za kiusalama. Namdar alisema miongoni mwa nchi za Mashariki ya Kati zilizoorodheshwa na afisa wa serikali ya Marekani ni Bahrain, Misri, Iran, Iraq, Israeli, ukanda wa Gaza, Jordan, Kuwait, Lebanon, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Syria, Falme za Kiarabu na Yemen. Kwa hiyo vita vinaendelea kuchachamaa kwelikweli, na athari yake sasa pia Marekani naye pia ameanza kuiona. Sasa maswali yaliyopo, Marekani alifikiria kwamba vita hivi atakavyoanzisha, je, Iran atasalimu amri mapema au hakufikiria kwamba Iran naye atakuwa mbishi katika hili? Ni mambo mengi ambayo yanafikiriwa. Ila pia video iliyosambazwa hivi karibuni ya matembezi katika duka la Dubai na rais wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan ilikuwa ujumbe wenye nguvu. Kirill Dmitriev, mkuu wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Urusi na mjumbe maalum wa rais wa ushirikiano wa kiuchumi na nchi za kigeni, anasema ujumbe wenye nguvu. Falme za Kiarabu imara ni mojawapo ya maeneo machache yasiyoegemea upande wowote duniani yanayolenga kuleta amani na ustawi, Dmitriev aliandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii. Vilevile jeshi la anga la Israeli limefanya mfululizo wa mashambulizi na kuharibu kituo cha utangazaji cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRIB huko Teheran. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema kwenye taarifa yao siku ya Jumanne. Muda mfupi uliopita jeshi la anga la Israeli lilishambulia na kubomoa kituo cha mawasiliano cha utawala wa Iran. Taarifa hiyo inasomeka: kwa miaka mingi mamlaka ya utangazaji ya Iran ilitoa wito wa kuharibiwa kwa nchi ya Israeli na matumizi ya silaha za nyuklia. Taarifa hiyo iliongeza. Mtangazaji wa Iran aliripoti mapema siku hiyo kwamba Israeli na Marekani zilishambulia majengo mawili yaliyopo kwenye eneo la makao makuu ya mamlaka ya utangazaji ya Iran huko Teheran. Hakukuwa na usumbufu wote unaoonekana wakati wa matangazo moja kwa moja ya mtangazaji, na hakuna taarifa iliyotolewa kuhusu uharibifu uliosababishwa na mashambulizi hayo wakati wa ripoti hiyo. Vile vile, Iran imezindua shambulio jingine kwa kutumia makombora ballistic dhidi ya Israeli, kituo cha television cha Al Hadath kinaripoti. Kulingana na mtangazaji huyo, makombora mengi yalirushwa kuelekea sehemu za kusini mwa Israeli pamoja na jiji lenye watu wengi zaidi nchini humo, Tel Aviv. Na kuna video zina trend zinaonyesha Waisraeli wakilia, wanamwambia Iran, sisi tumeshindwa vita, acha kuendelea kutushambulia. Ni athari ambayo Israeli inaendelea kupata, lakini Israeli wameamua kukaa kimya na kutotoa taarifa ya ukweli halisi. Vikosi vya Israeli na Marekani vinatekeleza mashambulizi katika wilaya kadhaa za mji mkuu wa Iran, Teheran, kulingana na televisheni ya taifa ya Iran. Channel ya televisheni ya Al Jazeera na shirika la habari la Tasnim vinatoa ripoti kuhusu milipuko mikubwa huko Teheran. Hata hivyo, hakuna taarifa yoyote kuhusu ukubwa wa uharibifu uliosababishwa na milipuko hiyo. Jeshi la Israeli limetangaza mapema kuanza kwa wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya vituo vya serikali huko Teheran. Je, wao wataachwa au itakuwa ni nipe nikupe, leta tulete? Vita hivyo vinaendelea na athari itakuwa kubwa sana kwa nchi zinazoendelea duniani. Kampeni ya kijeshi ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran inaweza kuendelea angalau hadi Aprili, afisa mmoja wa ngazi ya juu wa Israeli anasema kwenye kituo cha redio cha Kan. Kulingana na afisa huyo, Israeli inajiandaa kwa vita na Iran hadi Pasaka. Sikukuu hii kubwa ya Wayahudi itaadhimishwa mwaka huu kuanzia Aprili 1 hadi 8. Kulingana na Kan, taarifa hii ilikuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kupendekeza kwamba uhasama katika Mashariki ya Kati unaweza kuendelea kwa wiki kadhaa. Vile vile ni kwamba matumizi ya viwango viwili yatadhoofisha uaminifu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani anasema akitoa maoni kuhusu mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran. Suala lililo mbele ya jumuiya ya kimataifa liko wazi. Je, nchi yenye nguvu inaweza kumshambulia mwanachama mwingine huru wa Umoja wa Mataifa bila kuadhibiwa? Ikiwa jibu ni ndio, basi mkataba hauna maana. Ikiwa jibu ni hapana, basi uchokozi huu lazima ulaaniwe na kusimamishwa, alisisitiza. Viwango viwili vitaharibiwa, uaminifu wa baraza hili, ukimya utachochea uvunjaji wa sheria. Vile vile, Erbil, kituo cha utawala cha eneo linalojiendesha la Kurdistan ya Iraq, kimeshambuliwa na zaidi ya makombora 70 na ndege zisizo na rubani za kivita, tangu kuanza kwa mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Iraq Fuad Hussein anamwambia waziri wa mambo ya nje wa Falme za Kiarabu Abdullah bin Zayed Al Nahyan kwa simu. Erbil imeshambuliwa na makombora na ndege zisizo na rubani zaidi ya 70, waziri huyo alisema. Hussein alielezea ugumu wa msimamo wa Baghdad katika mzozo wa sasa, kwani Iraq inashambuliwa na pande mbalimbali zinazohusika katika mzozo huo katika eneo hilo. Alisema kwamba mbali na Kurdistan ya Iraq, mabomu yalirushwa pia katika sehemu ya kusini na magharibi mwa Iraq. Bin Zayed Al Nahyan alisema kwamba nchi yake imeshambuliwa karibu mara 800 na makombora balistiki na ndege zisizo na rubani za kivita, hususan pia nyingine kutoka taifa la Iran, na hapo akilenga sana bezi za Marekani nchini humo. Vile vile Israeli inaeleza kwamba imekamilisha mfululizo mwingine wa mashambulizi dhidi ya Teherani yakilenga makao makuu kadhaa ya miundo mbalimbali ya usalama ya Iran. Jeshi la ulinzi la Israeli limesema IDF ilikamilisha wimbi la mashambulizi dhidi ya vituo vya amri vya usalama wa ndani na wizara ya ujasusi katikati ya Teheran. Kama sehemu ya shambulio hilo, jeshi la anga la Israeli lililenga makao makuu, kambi na vituo vya amri vya kikanda. Kulingana na mashambulizi ya IDF yalitekelezwa katika zaidi ya makao makuu 10 ya wizara ya ujasusi ya Iran, chombo kikuu cha ujasusi cha utawala, pamoja na makao makuu mengi ya jeshi la Quds. Zaidi ya hayo, jeshi la anga la Israeli liliendelea kushambulia vifyatuaji makombora vya uso kwa uso, maeneo yanayotumika kwa ajili ya uzalishaji wa silaha kwa vikosi vya Iran na maeneo mengi ya jeshi la anga la IRGC. Vile vile inaelezwa kwamba hakuna dalili kwamba Marekani inapanga kushambulia kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Bushehr nchini Iran. Mashambulizi kama hayo yatakuwa mabaya zaidi, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa yenye makao yake Vienna, Mikhail Ulyanov anasema. Hakuna dalili kwamba Marekani wanakusudia kushambulia kiwanda cha nyuklia cha Bushehr kinachoonekana. Itakuwa janga iwapo mashambulizi yatafanywa kwenye kiwanda cha nyuklia kinachofanya kazi. Nadhani Wamarekani wanaelewa hili, aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano maalum wa bodi ya magavana wa shirika la Atomic ulioanzishwa na Urusi baada ya Marekani na mashambulizi ya Israeli dhidi ya Iran. Vilevile Qatar na Falme za Kiarabu zinawashawishi washirika wao kibinafsi kumshawishi Rais wa Marekani Donald Trump kupunguza operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran. Bloomberg inaripoti nchi hizo zinatafuta kujenga muungano mpana ili kuendeleza mwisho wa haraka na wa kidiplomasia wa mzozo ili kuzuia kupanda kwa kikanda na mshtuko wa bei ya nishati wa muda mrefu. Hapo awali Trump alisema operesheni kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu inaweza kudumu kwa wiki 4 hadi 5. Binafsi, Falme za Kiarabu na Qatar zinafanya kazi ili kuboresha uwezo wao wa ulinzi wa anga haraka. Lakini pia jeshi la anga la Israeli limefanya mashambulizi zaidi ya 1000 angani juu ya Iran tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi, jeshi hilo limesema. Jeshi liliandamana na taarifa hii pamoja na kipande cha video kinachoonyesha jinsi mpiganaji wa Israeli anavyokwepa kombora la Iran angani juu ya Teheran. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud wamebainisha kwa wasiwasi hatari za kushirikisha mataifa ya Kiarabu katika mzozo kuhusu Iran. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi inasema baada ya mazungumzo yao ya simu. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.